Mwaka 2023 unatajwa kuwa mwaka wa mafanikio zaidi katika harakati za kupambana na dawa za kulevya nchini, ambapo serikali imefanikiwa kukamata zaidi ya kilogramu milioni 1 za aina mbalimbali za dawa hizo, huku ikiwa ni kiasi kikubwa kuwahi kukamatwa katika kipindi cha miaka 11 iliyopita. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama, wakati akitoa taarifa ya mwaka ya mapambano ya dawa za kulevya. Na kwa wakati huu tunaungana na mwenzetu Ahmad Ali ambaye alikuwepo wakati taarifa hiyo inatolewa. Ahmad, ni jitihada gani ambazo zimezungumzwa kuchangia mafanikio haya katika kupambana na dawa za kulevya?
Asante sana Halima. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama, mbele ya waandishi wa habari leo hii amebainisha namna serikali inavyojipanga na ilivyojidhatiti katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya ambazo ni janga la kidunia, si tu Tanzania. Sasa wamekuwa wakiendesha operesheni mbalimbali kupitia mamlaka ya udhibiti wa dawa za kulevya na zimeonyesha kuzaa matunda zaidi kwa mwaka huu 2023, ambapo kama alivyoeleza hapo ni takriban kilogramu milioni 1 zimekamatwa za dawa ya kulevya. Sasa tupate nafasi kwanza ya kumsikiliza Waziri Jenista, alafu tutakuja kuendelea zaidi.
Kuanzia Januari hadi Disemba 2023, mamlaka imefanikiwa kukamata aina mbalimbali za dawa za kulevya zenye uzito wa kilogramu 1,965,340.52 katika maeneo tofauti nchini. Na ili kuendana sambamba na dawa hizo ambazo zilikamatwa, watuhumiwa pia 10,522 ambao kati yao wanaume waliopatikana walikuwa 9,701 na wanawake 821 walikamatwa wakihusishwa na shehena hiyo ya dawa mbalimbali za kulevya ambazo mamlaka ilifanikiwa kuzikamata. Lakini katika kipindi hicho pia cha Januari Disemba 2023, mamlaka pia ilifanikiwa kuteketeza hekari 2924, na hizo zilikuwa ni za mashamba ya bangi na mashamba ya mirungi.
Naam, ni Waziri Jenista Mhagama huyo akielezea hatua ambazo za mafanikio dawa hizo ambazo zimekamatwa kwa kipindi hiki cha mwaka 2023, mwaka uliopita ni mara tatu ya dawa ambazo zimekamatwa kwa kipindi cha miaka 11 mfululizo. Licha ya jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika kwa kipindi chote hiko cha miaka 11, haikuwahi katu kutokea idadi kubwa ya dawa za kulevya kukamatwa. Sasa mianya ilivyozibwa pamoja na juhudi mbalimbali ambazo serikali inaziendesha katika kudhibiti ongezeko la dawa za kulevya nchini, kwa maana ya zinapotoka lakini pia nchini, zimesaidia pia kuhamasisha wale waraibu wa dawa za kulevya kujitokeza katika vituo vya methadone ambavyo kwa tafiti zinaeleza kwa mwaka 2023 pekee takriban waraibu 2219 walijitokeza katika vituo vya methadone ili kupata matibabu ya kuachana na matumizi ya dawa za kulevya, ambapo pia Waziri Jenista ameeleza katika hatua za mwisho kwa maana ya serikali kujenga kituo cha kutoa huduma za tiba pamoja utengamao wa wale ambao wameathirika na dawa za kulevya, ambayo kitakuwa kikubwa hasa, na miongoni mwa huduma ambazo zitatolewa katika kituo hicho hapo katika kituo hiko Dodoma ni pamoja na kuwapa elimu waraibu baada ya kuachana sasa na dawa za kulevya, ni vipi watakwenda kuishi katika jamii, kwa maana ya shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo zimeathirika wakati wote wakiwa wanatumia dawa hizo za kulevya. Kwa undani wa taarifa hii tutaendelea kufahamishana mtazamaji wa Azam TV katika vipindi vijavyo.
Asante sana Ahmad kwa ufafanuzi huo.